Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahid alahad alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu asdaqu ma nataqa bihi an-natiqun wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bi sunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Amma ba'd, ibadullah, ittaqullaha ta'ala wa'lamu anna at-tauhid huwa asasu hadha ad-din wa bihi ursilat ar-rusul wa unzilat al-kutub wa fihi ijtama'a al-mu'minun. At-tauhid laysa mujarrad iqrar bil-lisan bal huwa i'tiraf bil-qalb wa 'amal bil-jawarih bi anna Allah wahdahu huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir al-mustahiq lil-ibada fala ya'bud siwahu. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mshirika katika uungu wake. Tunamtukuza ni yeye Mwenyezi Mungu mtukufu na tunamshukuru na shahidilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika katika uungu wake, mkweli na ukweli wake walizungumza watu wenye kuzungumza. Na shahidilia kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake na ni mja wake. Sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani ziwe juu lake Mtume Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote ambao watakayefuata mwenendo wake mtume mpaka siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, hutuba hii ya leo tutazungumzia tauhidi, yani kumpwekesha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha ta'ala, mwokopeni Mwenyezi Mungu mtukufu. Waalamu anna tauhidu huwa asasu hadha ad-din, na mjue ya kwamba kumpwekesha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala huwa asas, ndiyo msingi wa hii dini ya Uislamu. Na wabihi, na kwa hiyo tauhidi, ursilatu rusul, walitumwa mitume, wa unzilatul kutub, na vitabu vikashushwa. Ni vitabu gani? Ni vitabu tukizungumzia Qur'ani, Zaburi, Injili, Taurati na Suhufi Ibrahim. Hivyo yote hayo hivyo viliteremshwa kwa sababu ya kufundisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala.
Mfano mdogo, ukimtizama Nabiyullahi Nuh alayhi salatu wassalam, aliwaambia watu wake, mumuabudu Mwenyezi Mungu mmoja, mumuamini Mwenyezi Mungu mmoja, mumuabudu Mwenyezi Mungu mmoja na muokopeni Mwenyezi Mungu mmoja. Hiyo ni tauhidi. Msiabudu masanamu, hiyo ni tauhidi. Sawa. Ikiwa mtamwamini Mwenyezi Mungu mkamwabudu Allah tabarak wa taala, ukweli wa kumwabudu kwa kumwamini yeye mmoja, kwa kumpwekesha. Yursili samaa alaikum midrara. Huyo Nabii Nuh anawaambia watu wake, yursili samaa alaikum midrara. Atafanya nini Mwenyezi Mungu? Atashusha mvua kutoka mbinguni, kisha ardhi itakuwa na rutuba. Na mengineyo kuendelea. Kwa hiyo tauhidi si kuzungumza tu. Kwa nini kwa mdomo kuizungumza tu kwa midomo? Hapana, isipokuwa tauhidi ni kwa vitendo, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Na pia tauhidi inatakiwa iwe katika moyo wa binadamu, uwe nayo kwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ushike tauhidi, yani uwe kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ushike iwe kwa moyo wako wewe na Mwenyezi Mungu, bimaana Mwenyezi Mungu akujae katika moyo wako. Bi anna Allah wahdahu, bi anna Allah wahdahu huwa al-khaliq, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo muumba, arraziq, mwenye kuwaruzuku waja wake, almustahiqu lilibada, yeye ndio anastahili kufanywa nini? Kuabudiwa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama tauhid, ikiwa mtu tauhidi ikikujaa, bimaana wewe utakuwa na Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, akili yako itakuwa haiko kwa kumtegemea binadamu, akili yako itakuwa haiko katika hali ya wewe kudhalilika, isipokuwa akili yako wewe itakuwa ni kwa Allah tabarak wa taala. Na tauhidi pia, wayajalu linsan azizan birabbihi, ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa azizan birabbi, yani utakuwa ni mpenzi, utakuwa ni mzuri kwa Mola wako. Bimaana Mwenyezi Mungu atakufanya wewe ni mzuri kwake yeye. Mu'tamidan alayhi fi kulli shu'uni, utakuwa unategemea, unamtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo lolote. Wewe utakuwa unamtegemea ni Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlasu a'malakum lillahi tabarak wa ta'ala wajtanibu shirku bijamii anwa'ihi, tengenezeni amali zenu kuwa ni nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu, yani bimaana mfanye mambo, mfanye ibada zenu, ufanye ibada yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio kuifanya ibada vizuri, au kufanya amali, vitendo vyako Kuvifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na mjikinge na kumshirikisha au kujikinga na aina yoyote ile ya shirki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna man mata la yushriku billahi shay'an, na yoyote ule atakayekufa hamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, dakhala aljanna, ataingia peponi. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, na kwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anastahiki bimaana kuabudiwa. Wa annama yad'una min dunihi, na wale ambao wanaoabudu kinyume na Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana unaweza ukafanya dua kinyume cha kumuomba Mwenyezi Mungu, huwa albatil, nayo ni nini? Ni batil, bimaana haikubaliki. Ndugu zangu Waislamu, kwa hapa nilikuwa nataka niweke bayana kidogo, maana watu wanataka kwenda katika shughuli zao. Nataka niweke bayana kidogo. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, na ule ambaye anayemshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, faqad harrama Allah, hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha kwa huyo mtu kuingia peponi, wa maawahu nar, na mafikio yake ni motoni. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wama lidhalimina min ansar, na ule ambaye amejidhulumu nafsi yake, wale waliojidhulumu bimaana wamemshirikisha Mwenyezi Mungu hawatonusuriwa. Hapa sasa ndiyo wadhih nataka kuweka kidogo. Wa minhu adhabhu lighairi llah, mtu ambaye anayechinja kinyume na kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Kama yadhbahu lijinni, kama mtu mwenye anachinja kwa sababu ya majini, au lilqabr, au kwa sababu ya kaburi. Kwa hiyo unakuta mtu akiwa na matatizo anatoka anaenda pako mtaalamu fulani amekuja, pako shekhe fulani amekuja. Unaenda kwa ule shekhe, sijui anakwambia kanunue mbuzi, kanunue hivi, kanunue hivi, vile vyote vinakuwa ni nini? Ni batil. Na ndio sababu tukitizama katika maneno ya mwanzo, mtu yoyote anayefanya mambo yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akamtegemea Mwenyezi Mungu kwa mambo yake, basi huyo mtu anakuwa ni mtu yani anapendwa na Mwenyezi Mungu, anakuwa ni azizan, anakuwa ni kipenzi, anakuwa ni mzuri kwa Mola wake. Kwa hiyo mtu ukichinja kinyume na kuchinja kwa ajili ya Allah inakuwa ni nini?
Inakuwa ni shirki. Na Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba yani hamsamehe mtu yoyote ule ambaye anayemshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Na nukta ya pili, man ja'ala baina Allahi wasa'id yad'uuhum wa yas'aluhum, na ule mtu ambaye anamjalia Mwenyezi Mungu baina ya Mwenyezi Mungu na mtu yoyote wasait, yani anajalia nini? Yani katikati baina ya Mwenyezi Mungu na mtu mwingine, huyo mtu alafu anaomba msaada, anakuwa amekufuru. Anakuwa amefanya nini? Anakuwa amefanya, yani anakuwa amekufuru, ametoka katika dini ya Uislamu. Hili ni somo ndefu, lakini kwa ufupi insha Allah taala, umeenda kwa shekhe amekusomea dua, wewe unajua ni dua, lakini katika ile dua inakuwa amefanya wasait, yani anakuwa ameomba viumbe. Mfano anaomba ni wa malaika, anaomba majini. Unaona hiyo? Wewe unasikia ni Kiarabu, anawaomba wa malaika, anaomba majini, wewe unajua ni dua, kumbe hapa katikati anaomba viumbe ambavyo sio Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inakuwa ni nini? Ni kufrun. Inakuwa ni nini? Ni mtu anakuwa amefanya nini? Amekufuru, bimaana amempinga Mwenyezi Mungu, ameenda kunako njia yake nyingine. Almuhimu, kitu kikubwa ni nini? At-tauhid, kama jinsi Mwenyezi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alivyofundisha, akasema ya kwamba enyi waja wangu mliotupa kitumaini, mliotupa kitumaini kunako rehma zangu, la taqnatu, msitupi kitumaini katika rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake wote. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ewe Mtume, wakikuuliza kuhusu mimi waambie inni qaribun, hakika mimi Mwenyezi Mungu niko karibu. Ujibu da'wata dai idha daani, ninajibu maombi ya ule mtu mwenye kuniomba. Kwanza anikubali mimi Mwenyezi Mungu, ndio tauhidi hiyo. Hiyo ndio nini? Ndio tauhidi. Kwanza umkubali Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumkubali, umpokesha Allah, ujue kwamba Mwenyezi Mungu ndio kakuumba na Mwenyezi Mungu ndio anakuletea matatizo na Mwenyezi Mungu ndio anaweza kuyafanya nini? Kuyatatua matatizo yako. Waliyuminu bi, na pia ufanye nini? Umwamini Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio tauhidi. Sasa unakuta Muislamu anatoka anaenda kwa shekhe. Kaifa anta, vipi wewe? Ule shekhe ndio amekuumba? Ule shekhe ndio amekuumba wewe, umeumbwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, umlilie Mwenyezi Mungu, uwe karibu na Allah tabaraka wa taala.
Na ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa karibu na wewe. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallama ala ibadihi alladhina istafa. Ayuha almuslimun, inna at-tauhid huwa at-tariq alwahid as-saada fi ad-dunya wal akhirah, wa huwa sababu al-amn wal hidayah. Qala ta'ala fi muhkami kitabihi, alladhina amanu wa lam yalbasu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametosheleza kushukuriwa, na amani iende kwa waja wake wale aliowachagua Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, hakika tauhid huwa tariqu alwahidu as-saada fi dunya wal akhirah. Hakika kumpwekesha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia moja, ndiyo njia moja iliyokuwa ya kumnufaisha binadamu katika dunia hii na kesho siku ya Kiyama. Nayo ni sababu ya kuwa na amani na uongofu. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu mtukufu hawakuichukua imani yao wakaivisha yani ile imani yao wakaivisha udhulumati. Tukizungumza udhulumati, sijakusudia kwenda kumuiba mtu au kwenda kuchukua cha mtu. Hapana, wale waliofanya udhulumati, bimaana waliojidhulumu nafsi yao wakaenda katika ushirikina, wanakuwa wamemdhulumu Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika lahumul amnu, watu kama hao ambao hawakufanya mambo kama hayo wako na amani, bimaana katika dunia hii na kesho akhera. Wahum muhtadun, na hao ndio watu wenye ambao wameokoka mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake wako na uongofu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, pako ibara nyingine naweza nikaizungumza hapa. Ule ambaye anayeuona ushirikina na akaufumbia macho na akaogopa, unaona huyu ni mushriki, kazi yake kuleta waganga. Mtu anafanya uganga, kupiga maramli, kufanya mambo yenyewe hayako kunako dini ya Uislamu, na ukafumbia macho. Na mtu mwingine akatafuta jinsi ya kufanya nini, Ya kupambia kusema ya kwamba bwana atajirudia emo bwana, si ataomba tauba. Yeye mwenye kuufanya na wewe pia, njia hii moja mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana yeye amekuwa kafiri na wewe mwenye kuona na usisemi, na huyu mwenye yani sijui nitazungumza Kiswahili gani, mwenye kuunga mkono na akasema ya kwamba bwana atafanya tauba, wanakuwa wametoka kunako dini ya Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu twatakiwa kusoma tauhidi, twatakiwa kusoma tauhidi. Ni mambo gani yamfanya Muislamu, ni mambo gani yamtoa katika dini ya Uislamu? Nawaqidul Islam, pako mambo mtu akifanya yanamtoa kunako Uislamu, anakata asali, atoe swadaka, aende hija, kama bado hajafanya tauba iliyokuwa nasuha, huyo mtu akifa ni motoni. Kwa sababu watu tutachukulia hii dini ya Mwenyezi Mungu kama ni nini? Tumezaliwa kuwa ni Waislamu tu bwana, mimi si Muislamu. Unaweza kuwa umezaliwa katika Uislamu, baba yako Muislamu, mama yako Muislamu, ukawa unasali, lakini ukifa unaenda wapi? Finari, kwa sababu wewe ulimshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, la mwisho ni nini? La mwisho ni hili: tukitaka kumuomba Mwenyezi Mungu tuombe katika dua zinaitwa dua almaathura, zile dua ambazo aliziomba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dua ambazo zina ushahidi, sio mtu sijui alete vitabu tuanze kuikaa chini eh? Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghauthahu eh? Bismil ilahi wa bihi badina. Unakuta mtu anasema jalla jalalu, hapa hajatajwa Mwenyezi Mungu. Bismil ilahi, kwa jina lake Mwenyezi Mungu, sawa. Wabihi badina, ndio tunaanzisha. Umeanzisha nini? Sawa. Kwa hiyo ni mashairi, ni mtu amefanya nini, ameyaandika. Kwa hiyo tukiwa uko na jambo lako, please mlilie Mwenyezi Mungu, amka usiku, sala. Ndio sababu Mtume Muhammad sallam akaambiwa nini? Qumil laila illa qalila, qumil laila illa qalila, amka usiku walau hata kidogo, bimaana uamke usali. Kwa hiyo ndugu zangu, tauhidi ni jambo la muhimu. Tauhidi ni jambo la muhimu. Ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ahshurna fi zumratihi. Allahumma rzuqna at-tauhid al-khalis waj'alna min ibadika al-mukhlasin. Allahumma amin. Allahumma amin rawatina wastur auratina. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aqimi salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن La ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah.